Wapendwa watazamaji wa Ukonga Media, habari za saizi. Naitwa Dorothea Martin Daudi, mwanzilishi wa taasisi inayoitwa TACODE, kirefu chake Tanzania Agency for Community Development. Tunajihusisha na huduma zote zinazohusu maendeleo ya jamii. Kwa sasa tumejikita zaidi katika kutoa huduma za afya shuleni, kutoa huduma za afya kwa jamii, hasa hasa katika kutoa elimu juu ya magonjwa yasiyoambukiza, kupima presha, sukari, uzito, urefu, pamoja na kuwahudumia watu wote ambao tunawakuta wanakuwa na viashiria vya kupata magonjwa hayo yasiyoambukiza. Tunawasaidia kuwalinki na madaktari, kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa kuwawezesha wapate huduma wanaostahili kwa wakati. Lakini pia tumekuja na kampeni mpya ambayo inaitwa Afya Kwanza Nguzo Yangu. Lakini katika kampeni hii tutajikita zaidi katika kutoa huduma hiyo ya kupima presha, sukari, uzito, urefu katika sehemu mbalimbali zenye mikusanyiko, maofisini, kwenye sehemu za kazi, popote pale ambapo panakuwa na mkusanyiko wa watu tunaenda kuhudumia. Lakini kwa sasa, wapendwa watazamaji, ninawaalika kwamba tutakuwa na kipindi maalum kabisa cha kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu afya, hasa katika kuzuia haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa nini mtazamaji uweze kutumia hela yako yote ulioitafuta kwa kipindi kirefu kujitibia magonjwa haya ambayo mara nyingi yanakuwa ni magonjwa yasiyotibika, yanachukua muda mrefu? Ukipata kwa mfano shinikizo la damu ambayo tunaita pressure, utatumia muda mrefu sana kupona, na saa nyingine unatumia gharama kubwa kujitibia. Mtu umepata kisukari, unatumia gharama kubwa kujitibia. Hivyo sasa, kwa kutambua shida kubwa inayowakumba watu, mtu anatembea ana pressure kubwa hajijui, mwisho wa siku anaanguka tu ghafla, ana paralyze, anapata changamoto mbalimbali, inakuwa ni shida kwake. Lakini kama tukimhudumia mapema, tukajua huyu mtu ana viashiria hivyo vya kupata labda pressure na nini, tukamsaidia kwa wakati, itamsaidia aweze kuepuka hayo matatizo mengine makubwa ambayo atapata hapo mbeleni. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, niwakaribishe sana katika kutazama kipindi chetu hiki ambacho kitatoa elimu kwa undani zaidi siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 1 jioni. Kwa hiyo niwakaribishe tutazame na tufuatilie, panapo maswali au changamoto yoyote tuweze kusaidiana. Karibuni sana wapendwa, tutumie muda wetu vizuri kujifunza mambo yanayotusaidia kuhusu afya yetu. Asanteni.